Vipi, umekuja hapa ni muda?
Nimefika hapa na kukuta huko kwenye dimbwi zito la mawazo. Mbona unawaza sana ndugu yangu? Kuna tatizo?
Wewe niambie tu Lea, nini kinachokusibu? Pengine naweza nikawa msaada kwako. Maana mimi ni mtumishi wa Mungu na nina imani naweza nikatatua mambo mabaya ya kiroho na hata mengineyo yakumbao ulimwengu.
Sawa Jose, lakini unajua hisia zangu zimekuwa dhaifu sana juu yako.
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise, me and you.
Masanja ni mtu ambaye nimesoma naye chuo na alikuwa mtu mwenye upendo na watu. Sasa mimi kuna kitu alinipa kama kumbukumbu na huwa natumia hicho ili anikumbuke. Kwa hivyo nimeambiwa kwamba anaishi mtaa huu, ndio maana nikasema nije nimtafute.
Kitu? Ni kitu gani hicho?
Sasa dadangu, yani kama tu labda unajua anapokaa unaweza ukanielekeza au ukanipeleka afu utajua hicho kitu ni nini.
Wewe unaishi wapi?
Mimi sio mwenyeji sana wa huku, ila nafanya kazi kwa mdada mmoja hapo anaitwa Lea. Sasa kuna siku nilikuwa namsuka mteja nikasikia anasema kwamba Masanja anaishi mtaa huu. Nikasema nije nimtafute.
Ah, unafanya kazi hapo kwa Lea? Sawa, basi kuna sehemu naenda hapo mara moja, nikija nitakupeleka. Nitakupitia hapo kwa Lea nikupeleke.
Aya, sawa, nashukuru.
Hello.
Hello mtumishi.
Yes, hello. Bwana Yesu asifiwe.
Samahani mtumishi, mimi naitwa Lea. Nilikuwa naomba tuonane, ila samahani kama nitakuwa nakusumbua.
Oh, wapi na wakati gani?
Naweza nikakutumia nauli nikakuelekeza saluni kwangu ukaja kama utojali.
Oh, usijali mtumishi, kuwa na amani. Mimi naweza nikaja sehemu yoyote pale utakapo wewe, kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu, naweza nikaeneza injili sehemu yoyote ile.
Sawa mtumishi, nitakutumia nauli uje basi.
Haya basi, hamna shida Lea.
Inahitaji moyo.
Okay.
Mwajuma, hii tamthilia naona unaifuatiliaga?
Ndiyo nafuatilia, ni nzuri, alafu mimi nimefika katikati. Wewe unaifuatilia kweli?
Hata mimi naifuatiliaga. Anyway, tuachane na hayo. Vipi, ndugu yako yupo?
Kama kawaida yake, kaenda zake kwa marafiki zake. Kwani kuna tatizo shoga yangu?
Nimekuuliza shoga yangu ili nisiropoke. Siku zile nimeropoka, nimeongea. Kwa hiyo leo sitaki kuropoka.
Haya, niambie.
Unawezaje kuishi na mtu kama huyu ndani ya nyumba? Ni ndugu yako kweli? Huoni kama una riski maisha yako? Nikiwa kama rafiki yako, nimetamani kukwambia, yaani mtu haeleweki, jambazi si jambazi, gaidi si gaidi. Huoni usalama maisha yako pia ni mdogo, na endapo watu watakuona unatoka huko ndani unaishi naye, huoni kama nao utaonekana ni mmoja wao?
Roda, hivi umechanganyikiwa? Hujawahi kuongea maneno mabaya kama leo. Hata siku moja hujawahi kuniambia hivi. Una shida gani?
Okay. Naomba unisamehe kama nimekukosea. Ni yangu haikuwa hivyo kunilaumu. Mimi niliongea nikijua kwamba nakutengenezea mazingira mazuri ama nakusaidia. Naomba unisamehe. Sipendi kukuona unapotea wala unataabika. Ndio maana nimeongea haya maneno.
Jose, unajua wewe ni mtu wa karibu sana wa rafiki yangu.
Nalijua hilo, kwani kuna shida?
Hapana, lakini kuna kitu kinanikereketa sana nafsini mwangu, mpaka nimeshindwa kuwa na siri dhidi yako. Ndio maana nikaamua kukutafuta.
Okay. Wewe niambie tu Lea, nini kinachokusibu? Pengine naweza nikawa msaada kwako. Maana mimi ni mtumishi wa Mungu na nina imani naweza nikatatua mambo mabaya ya kiroho na hata mengineyo yakumbao ulimwengu.
Unajua mtumishi wangu Jose, kuna kitu nataka nikuambie, lakini ninaogopa sana.
Relax Lea. Najua sio kazi rahisi kukaa na watumishi wa Mungu na kuzungumza nao tu free na kujiachia. Lazima utakuwa na wasiwasi tu. Kuwa na amani kuhusu hilo.
Sawa Jose, lakini unajua hisia zangu zimekuwa dhaifu sana juu yako. Mbona hivyo Jose?
Lazima nigune kwa sababu unajua sio kazi rahisi kwa mtu wa kawaida kutetea hisia zake mbele ya mtumishi wa Mungu. Ni kazi ngumu sana.
Ni kweli, lakini sio mimi, bali ni moyo wangu ndo unataka kuwa na wewe.
Okay. Nitakufikiria kwa hili.
Sawa, nitashukuru sana mtumishi wangu ukiwa na jibu zuri dhidi yangu.
Sawa, ngoja niwe hapo nyumbani mara moja kwa sababu kuna kazi natakiwa niende nikafanye. Then nitakutafuta. Uwe na kazi njema. Haya.
Vipi, umekuja hapa ni muda?
Nimefika hapa na kukuta huko kwenye dimbwi zito la mawazo. Mbona unawaza sana ndugu yangu? Kuna tatizo?
Wewe acha tu. Yaani toka wazazi wetu wametangulia mbele za haki, nyumba yetu imekuwa sio kabisa.
Kwa nini? Kuna nini tena?
Imefikia wakati dada analeta wanaume hapa nyumbani, na sio wanaume, ni vijana wadogo wadogo tu. Huyo kijana niliyomfuma hapa na ndio huyu huyu aliyemtorosha Eliza.
Unasema kweli? Na Mwajuma naye yuko wapi?
Sijui atakuwa ameenda wapi. Yaani mimi hapa nilipo sielewi kabisa, nahisi kuchanganyikiwa. Kwani Eliza simuoni. Nimemtafuta kila kona lakini sikumpata. Kaamua tu kuacha.
Do, katika maisha kuna mambo ya kuzingatia na mambo mengine ya wanawake kama hivyo si ya kuzingatia kabisa.
Lakini ujue yule ni damu yangu. Na mimi hapa nyumbani mimi ndo mtoto wa kiume. Mimi ni baba. Mimi ndo ninatakiwa kusimamia hii nyumba. Sasa kama yeye inafikia sehemu analeta wanaume hadi hapa nyumbani na majirani wanaona, watatuchukuliaje sisi?
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafansi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise, me and you paradise, paradise,